Harmonize ana msemo wake, anasema kwamba mashine is mashine. Sasa amemmisi Kajala tena, anahitaji kupata msamaha kutoka kwa Kajala. Kuna msemo mmoja ambao watu wengi walikuwa wanautumia kipindi cha nyuma, wakisema kwamba usifute namba ya X kwa sababu shetani jina lake bado limeandikwa katika Biblia, halijafutwa. Kwa hivyo hauna umuhimu wa kuifuta namba ya X. Sijui alikuwa na maana gani, lakini hapa tunamzungumzia Harmonize ambaye aliachana na Kajala miezi kadhaa iliyopita. Kwa sasa anataka arudi tena kwa Kajala, waendelee na maisha yao, wajenge familia. Harmonize anaamini kwamba Kajala ndiye mwanamke pekee ambaye anaweza kudumu naye kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajielewa na kwa sasa ni mwanamke ambaye hahitaji mwanaume kwa ajili tu ya starehe na vitu kama hizo, anahitaji mwanaume kwa ajili ya kujenga maisha. Kwa hivyo Harmonize ameligundua hilo na akaona kwamba Kajala ndiye ambaye anafaa kurudi tena kwake. Ni moja kati ya story ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii baada ya Harmonize kuachana na Poshy Queen, anahitaji tena kurudi kwa mrembo wake ambaye walikuwa naye kwa kipindi cha nyuma. Walipita changamoto nyingi sana, tunakumbuka hadi Harmonize aliandika mabango makubwa akiomba msamaha, akisema kwamba anahitaji msamaha, na kweli Kajala alimsamehe kwa sababu aliweza kupewa zawadi za magari na vitu kama hizo, na baada ya kumsamehe waliishi vizuri sana. Baadaye wakaja kuachana tena, lakini kwa sasa Harmonize ametambua makosa yake, anahitaji tena kurudi kwa mrembo wake huyu. Unadhani kwamba Kajala atakubaliana na hili? Kwa sababu ameshuhudia mahusiano mengine ya Harmonize yaliyopita akiwa na Poshy Queen, lakini pia tetesi za Harmonize kuwa na Malaika Cute. Unadhani Kajala atakubali kurudi tena kwa mzee mzima Harmonize? Bado tunasubiria kuona kile ambacho Kajala atakifanya. Lakini Harmonize kupitia nyimbo ya Ibra ambayo ameshirikishwa na Ibra, nyimbo ambayo siku ya leo inatoka, ni kwenye album ni kwenye EP ya msanii Ibra ambayo inaitwa Air Piano. EP hiyo na nyimbo 7. Katika nyimbo hizo kuna nyimbo ambayo Ibra amemshirikisha bosi wake Harmonize. Katika verse za Harmonize anasema kwamba verse yake inasema kwamba kuna mistari ambayo Harmonize anazungumza akisema kwamba Konde Gang chama lenu hili, goma kwa ajili yenu, au sio? Wengine wote bebe zenu, ila Kajala Frida ndiyo mama yenu, au sio? Anasema kwamba Konde Gang ni chama lenu, kila siku ni chama lenu hili, lakini pia wengine wote ni bebe zenu, lakini Kajala ndiyo mama yenu. Akimaanisha kwamba wote ambao mmepita nao hawa mnaweza kuwa nao, wanaweza kuwa bebe zenu, lakini Kajala mheshimu, huyu ni mama yenu, au sio? Ni kitu ambacho Harmonize amekizungumza kwenye mstari ambao ameweza kuandika kwenye hiyo nyimbo ambayo ameshirikishwa na msanii wake Ibra. Ibra ambaye kwa sasa anafanya vizuri, amekuwa akifanya vizuri katika nyanja mbalimbali, anaimba mapiano, anaimba singeli, kwenye Bongo Flava yuko freshi. Kwa hivyo anazidi kupiga hatua vizuri kabisa. Kwa hivyo kikubwa ambacho kimenisababisha nikuletee story hii ni kuhusiana na Harmonize kuhitaji kurudi tena kwa Kajala, kurudisha majeshi yake kwa Kajala, maisha mengine yaendelee. Bwana, katika hilo na maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Cha kufanya tu kama bado hujajiunga na sisi, wewe ni mgeni, bado hujachelewa, fanya kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification. Baada ya hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na matukio mbalimbali, lakini pia itakuwa ni vyema zaidi kama ukishare kwa washikaji na vitu kama hizo.